Kwa hiyo unaweza ukaweka kama Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10, ukimswalia mtume mara 5, ina maana Allah anakuswalia mara ngapi? Mara ngapi? 50. Ukimswalia mtume mara 20, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Ina maana wewe Allah anakuweka kinywani kwake, fulani, Allahumma salli ala fulan, salli ala fulan. Allah anakutaja kwa wema wewe umemswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mmoja katika mashekhe wangu ambao wamepata kunifundisha akamwambia, mwanangu, si babangu lakini ni babangu kiilmu, anambia mwanangu Hashim, mimi kila siku ninapotaka kulala namswalia mtume kitandani mara 15. Ameshafariki shekhe yule rahimahullah. Kila siku anapotaka kulala anamswalia mtume mara 15. Na mimi nikainyaka hii. Kila siku mimi lazima kitandani, yani nikimaliza hiyo mara 15 kumswalia mtume, kwanza huwa napiga subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Kwa nini naleta hizi nyiradi? Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhu na Fatima bintu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anha. Fatima ni mke wa Ali bin Abi Talib na Ali ni mume wa nani? Wa Fatima. Siku moja wapo nyumbani mke na mume. Fatima akamwambia Ali, akamwambia bwana, mimi nyumbani kazi zote nafanya mimi, napika, nafua nguo, nachota maji, kazi zote nafanya mimi. Hebu nionee huruma, nitafutie kijana. Rasulullah pale, Rasulullah ana vijana wengi wanasoma pale, wapo kina Abu Huraira, wakina nani, nitafutie twende tukaombe. Ali akaambia twende, wale wanafunzi wale masahaba wadogo wadogo wale wako chini ya babako, twende, tukifika kule umwambie wewe. Basi wakaondoka. Wameingia pale, walipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa uwezo Allah aliyompa ule wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, alipomtazama mwanae na mkwewe akajua hawa wana jambo. Kama vile mwanawa anakuja nyumbani kaja na mkwewe, anamwambia baba, kesho sisi tutakuja nyumbani salama. Sema salama, lakini tunakuja. Sasa katika kule ule msisitizo utajua kwamba hapa hawa wanakuja wana kitu. Basi walipofika pale kwa Rasulullah akawatazama na wakamtazama Rasulullah. Ali anamtazama Fatima radhiallahu anha, Fatima anamtazama Ali. Maana yake ni kwamba sema wewe, Mungu anamwambia sema wewe, ya ile ishara ya macho. Mwisho Fatima ikabidi aseme, akamwambia ya Rasulullah, unamjua Ali bin Abi Talib hali yake ya kipato. Niwaambie kuanzia leo, katika masahaba ambao walikuwa na kipato cha chini sana ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Lakini Ali bin Abi Talib alikuwa anafanya biashara ya kuuza matunda barabarani, tembea na mkokoteni wake. Sahaba huyo katika watu wa peponi, anabashiriwa pepo Ali bin Abi Talib akiwa hai. Alikuwa anajiwezesha kwa kutumia namna hii. Kwa mfano leo ukinikuta mimi nimekaa dukani leo ninauza kauzu, dagaa wa Kigoma wale, ama ninauza maharage. Sheikh, vipi siku hizi uko huku? Wapi? Nakuona upo dukani. Maana yake ni kwamba shekhe, nikikutwa dukani aibu. Kwa hiyo mimi nikutwa qala taala qala rasul qala, nikikutwa nafanya mashekhe siku hizi bwana wamekuwa wafanyi biashara. Nikikupiga mzinga una mind. Eti unafanyaje eti? Basi mwisho Fatima akasema radhiallahu anha, baba mimi mikono inachoka. Akamweleza, unajua mtume aliwaambia nini? Na mimi nakupeni hiyo. Nilikuwa namsikia shekhe mwalimu wangu mwaka 91 92, Abdurrazzaq Al-Badri, Abdurrazzaq Al-Abbad, Shekhe Juma anamfahamu, mwalimu wangu ile wa katika mada tauhid, somo la tauhid sana ula, yani mwaka wa kwanza na mwaka wa pili Madina 91 92. Nilikuwa namwangalia juzi kwenye moja ya vipindi vyake, akaeleza hicho kisa, na ni kisa kipo katika ahadithu sahiha.
Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib na Fatima, na mimi nakupeni hiyo zawadi. Akamwambia mkitaka kulala usiku kishaingia kitandani, semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33. Hiyo mnaishika mwishiki? Na subhanallah mara ngapi? 33. Alhamdulillah mara ngapi? 33. Allahu akbar mara 34. Kisha laleni. Ina maana Mtume akawapa mtumishi. Sasa hikma ya hizi nyiradi ni nini? Na nilikuwa namwangalia juzi Dr. Abdussalam Abdul Wahid Bali mwenye kitabu kile As-Sarimul Battar, kwamba hizi nyiradi ndizozitaja hapa na Mtume alizomfundisha Ali bin Abi Talib na Fatima radhiyallahu anha, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zina aina fulani ya madini ya kiungu Allah anakupa katika mwili wako. Allah ndiye anayejua, lakini wanachuoni waliokuwa wengi wanasema zina siri ya dawa mwilini. Chukua hiyo. We starting from here. Tumeelewana? We starting from here. We have to change. Au we are changing. We are going to change. Tunaanzia hapa, tunaanza kubadilika leo. Kwa hiyo ukitaka kulala baada ya kuwa umepiga hapa Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu tatu, qul huwallahu unamaliza, qul a'udhu bil falaq unamaliza, qul a'udhu bin nas unamaliza, unapuliza kwenye viganja vyako, kisha unajipakaza mwili mzima mara tatu. Unafanya hivyo mara tatu. Kama utakuwa na Ayatul Kursi umeihifadhi, sawa, Amana Rasul umeihifadhi. Ukimaliza unalalia ubavu wa kulia. Ukilalia ubavu wa kulia unaweka mkono hapo, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyyika alladhi arsalt. Kisha unachukua mkono hapo unaweka hapo, rabbi qini adhabaka yauma tab'ath. Hivi ndivyo alivyolala Mtume. Tuache kulala na headphone masikioni. Mtu analala na music. You know I love you because yesterday was miss you. Well, inakusaidia nini? You're wasting your time, you are killing your life with nothing. I'm not short. Tulale kama alivyolala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, sio kama alivyolala star, sio kama alivyolala star. Ndugu zangu, baadhi ya mambo mengine duniani yanatukumba ni hatari. Leo niko mtaa wa Mkunguni, leo nimeshuhudia tukio leo saa tano nimemkuta mtoto wa kiume umri kama huyu mwanangu huyu, amevaa short pants imembana, na mtoto wa kike naye amevaa short pants imembana. Mtoto wa kiume amevaa champali. Ndugu zangu wa Kenya wanasema amevaa champali, yani yebo yebo, lakini amevaa na socks. Si mnajua kama hivi, si ndio fashion ya mjini hivi sasa kuvaa socks? Mtoto wa kiume amevaa socks na mtoto wa kike amevaa socks. Mtoto wa kiume wallahi amesuka nywele na dem kasuka nywele. Mtoto wa kiume amefunga nywele hizi hapa na yule binti naye amesuka. Mimi nimegeuka kuangalia mgongoni, alafu nasikia walikuwa wanajadili jambo fulani, mwisho wanasema hivi kweli jamani, dunia hapa ndio imefikia? Sasa nikawa najiuliza, hapo ndio dunia imefikia? Unawaangalia wao wenyewe. Balil insanu ala nafsihi, wanaishangaa dunia lakini hawajishangai wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda hadithi ya pili. Mtume anasema wa an Aus bin Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume anasema in hakika.